Isman ndio linapotambulika. Kwa niliwaambia makatibu. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu, niliona ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya, mgombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo letu la Isimani pamoja na mwenza, tunakukaribisha sana balozi. Na nimeona kwanza leo umeanza kujifunza siasa. Sasa nimeona ulivyozungumza Ihemi tofauti na ulipozungumza hapo. Kwa naona unaenda. Hongera sana, karibu sana. Ndugu viongozi wote wa chama na jumuiya zake, waheshimiwa madiwani, mabibi na mabwana, habarini za mchana, tuseme jioni. Mimi nichukue nafasi hii mwenyekiti kuwapongeza viongozi hawa. Mimi nilipofika, ulipofika mwenyekiti, ulifika nao walianza kufika wengi saa 2 kamili. Mimi nimeingia pale saa 2 na dakika 17, nimewakuta tayari wameshafika. Kwamba tumeshakuwa kitu kimoja. Tulikuwa na shauku ya kupata jina kutoka kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na kwa sababu tumepata, ndio maana mpaka sasa mupo. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, tumeitana kikao cha sasa hapa ndani. Lengo letu ni kuwataarifu hawa viongozi na kuwatambulisha mgombea ambaye Chama cha Mapinduzi kimemteua. La pili, tutampa nafasi mgombea azungumze na hawa wapiganaji wake ambao ni wapiganaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wao kama wanayo ya kusema watasema. Ndio lengo la kikao hiki. Hata ungekuwa wewe uteuzi wa mwenzetu huyu, hatukimuona hivi. Mimi nimefanya naye kazi Dar es Salaam, nimefanya kazi naye huko huko kwingine huko Njombe, anachangamka sana. Lakini hapa tumemtwisha kitu ambacho pengine hata moyo wake haukuwa tayari, lakini chama kimempa jukumu hili. Anapofika eneo lolote lazima awe na kaubaridi. Kwa hiyo nimeita kikao mwenyekiti, kwa kushauriana na wewe, tumpe joto sasa, kuanzia sasa ajisikie sasa anakwenda kugombea. Kwa hiyo kama mnazungumza naye, basi watazungumza naye, watajadiliana jinsi tutakavyokwenda ili tushinde. Kushinda tutashinda, lakini tunahitaji ashinde kwa heshima. CCM oye! Maana tukisema kwa heshima ni kura nyingi. Kwa hiyo mwenyekiti, bila kupoteza muda, mimi nikualike uwatambulishe wana CCM, wana Isimani, mgombea wetu aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera hiyo leo hii. Basi hatimaye wewe mwenyewe ukimtambulisha utamkaribisha sasa azungumze na wana Isimani. Ili sema wanamtemea mate, sijui nyie mnasemaje? Kumtemea mate manake ni kumkumbatia, kumpa ujasiri. Sasa hapa leo sisi tunataka tukupe ujasiri, ujione wewe ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Basi baada ya kusema haya mwenyekiti, nikuombe tena usimame basi uwatambulishe wana Isimani mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Sasa hebu nyosha mkono wa kulia hivi. Oye! Isimani oye! Iringa vijijini oye! Mgombea wetu oye! Na nyinyi wenyewe oye! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo kukutana hapa. Sasa kabla sijasema machache na kumuinua mwali wetu, kwa sababu Tumesafiri miaka 31 tukiwa na ndugu yetu mpendwa wetu mpiganaji wetu Mheshimiwa marehemu wetu William Vangimembe Lukuvi. Nilikuwa nafikiri kwa sababu tunaanza tena safari ya matumaini, basi tusimame dakika moja tuweze kumwombea. Pumziko
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.
Pumziko la milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie. Amen.
Pumziko la milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.
Naomba tuketi. Ni utambulisho umeshatambulishwa. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa viongozi wenzangu, kama mlivyoelezwa, kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari kwamba mgombea wa jimbo la Isimani amepatikana. Na si mwingine ni ndugu yetu Emanuela Mtatifikolo. Sasa niwaombe viongozi, niwaombe kwa heshima na taadhima. Cha kwanza tunatakiwa twende tukakiheshimishe chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa tupate kura nyingi ili tukiheshimishe chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini tunatakiwa tupate kura nyingi ili tumuheshimishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunatakiwa tumuheshimishe mgombea huyu, maana anatosha mpaka chenji inabaki. Lakini mnajua jimbo hili tumefiwa na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Tunatakiwa kwenye kura zetu hizo hizo, hata kama mwenzetu hatunaye kimwili, lakini tunaye kiroho, tukamheshimishe Mheshimiwa Lukuvi kwamba ameondoka, lakini viatu vyake huyu amevichukua. Kwa hiyo lazima twende wote tukashughulike kutafuta kura. Twende kwa wakulima tukatafute kura. Twende kwa wafugaji tukatafute kura. Twende kwa bodaboda tukatafute kura. Twende kwa wamama ntilie tukatafute kura. Twende kwa vijana tukatafute kura. Twende kwa wazee tukatafute kura. Twende kwa wanachama wa CCM tukatafute kura. Twende kwa wananchi ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni wananchi wetu, tukatafute kura. Kwa hiyo lazima tuzipate kura maeneo yote, makundi yote. Twende kwa akina mama tukatafute kura. Kwa hiyo nategemea kura zitapatikana kote. Mheshimiwa diwani katafute kura. Mwenyekiti wangu wa kata katafute kura. Katibu kata nenda katafute kura. Mwenezi nenda katafute kura. Jumuiya zetu, mwenyekiti wa UWT katafute kura. Katibu wa UWT katafute kura. Wajumbe wote tukatafute kura. Tunataka kura za heshima. Leo tumesikia pale wamechukua watu wengi wengi zile fomu, lakini chama chetu lazima sisi tuongoze kwa kura nyingi. Tunatakiwa tumpe Emanuela kura za kutosha ili tumdai maendeleo.
Hata yeye mwenyewe akitembea huku atembee kifua mbele, hata simu akipigiwa apokee kutokana na kura tulizojaza. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, mnajua mwakani tuna uchaguzi wa chama. Sasa mimi nazungumza kama mwenyekiti, maana mimi mwenyekiti nitakuwa mwishoni, naanza na nyinyi. Kama kuna mwenyekiti atakuwa ana delay, hafanyi kazi yake, mwakani tunasema wewe tuna mashaka na wewe. Kama kuna katibu atakuwa ana delay, hatembei kwa mwendo, mwakani tutasema wewe tuna wasiwasi, hukutupa ushirikiano. Kama kuna mwenezi tutasema mwakani wewe hukutupa ushirikiano. Kama kuna kiongozi wa UWT, wa vijana, wa wazazi, tutasema mwakani wewe utoshi kwa sababu hukutupa ushirikiano. Kwa hiyo onyesheni ushirikiano kuanzia sasa, ili tukisema ikifika mwakani mimi nasema naam, huyu moja kwa moja alitupa ushirikiano. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kwa hiyo lazima sasa, huu mtihani umekuja kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tutaonana tu. Tutaonana tu, huyu anakwendaje, huyu anakwendaje, huyu anatosha, huyu hatoshi. Hata mimi mkiona mwakani mnaona kwenye jambo hili naonekana sieleweki, na mimi mtasema huyu mwenyekiti wetu wa wilaya hatoshi. Maana lazima tuambizane hapa, tunaenda kwenda kufanya kazi. Jimbo hili la Isimani lina historia ya Chama cha Mapinduzi, lakini lina historia ya kupata kura nyingi. Kwa hiyo lazima tupambane, ila tusiwekeane short. Kama ulitaka una mtu wako unataka gombea, alafu useme unajua yule Mfikwa pale ana delay kwa sababu unamgombea, hapo hatutakubali. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu unaokubalika. Kwa hiyo tumempata mgombea, tupate hii hapo mfereji, mama msikimafu, mama msikimafu, mama mnyandolo, mama mnyang'ani, namwenehela naku uchaguzi mpefu. Yani mpefu, yani tunaenda naye mwepesi, hata mwili wake unaonekana ni mwili wa mapambano. Kwa hiyo kumnadi huyu hatupati kazi, ye mwenyewe anajinadi mwenyewe. Sasa wengine kwenye msafara wa mamba, jamani, hata kenge wamo. Hawa wengine waje, sisi tutaeleza tulipofika. Kwanza tulichofanya, tulipofika, tunakoelekea, miradi huko iko rukuki ya kueleza. Lakini mnakumbuka Idodi, mimi nilipata nafasi kwenye msiba nilieleza yale ambayo Mheshimiwa Lukuvi aliyafanya, ambayo sasa tunamkabidhi Emanuela aende akayafanya. Kwa hiyo tunamkabidhi huyu na mnamkumbuka waziri mkuu aliridhia kwamba hakuna mradi ambao utaachwa hata chembe moja. Si mnakumbuka? Ndio. Akasema miradi yote iliyoanza lazima itekelezwe. Sasa itatekelezwaje? Lazima tumuweke mtu wa Chama cha Mapinduzi. Tumuweke Emanuela, ndio atakuwa anasukuma sasa ile miradi kusudi iweze kutekelezwa. Kwa hiyo huko nendeni kifua mbele, waelezeni watu tunataka kura za kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, mnataka kusikiliza taarifa ya mwali wetu. Mnataka kila mmoja ana hamu asikilize, aelewe nini kinachoendelea. Lakini mimi nasema kuanzia sasa huyu ndio mbunge wa jimbo la Isimani. Sina mashaka popote chama chetu kikishafanya uteuzi, sina mashaka huyu anangoja tu kuapishwa.
Na bahati nzuri kama mnavyomuona, suti ya kuapishwa ameshakuja nayo leo. Kwa hiyo tunangoja twende pale tushuhudie suti, tayari mwenzetu ameshaitengeneza, tunangoja tu aapishwe. Kwa hiyo sisi tuende huko tukatafute kura. Kura zote pale, tuanze pale Migoli, kura zote tunazitaka. Pale Izazi kura zote tunazitaka. Pale Nyang'oro kura zote tunazitaka. Pale Malenga Makali kura zote tunazitaka. Pale Kihorogota kura zote tunazitaka. Pale Kisinga kura zote tunazitaka. Pale Mboliboli kura zote tunazitaka. Pale Itunundu kura zote tunazitaka. Pale Ilolo Mpya kura zote tunazitaka. Pale Mlenge kura zote tunazitaka. Pale Mlowa kura zote tunazitaka. Pale Idodi kura zote tunazitaka. Pale Mahuninga kura zote tunazitaka. Jamani, kuna watu nimewaacha. Mlowa nimetaja.
Umetaja zote.
Mlenge nimetaja.
Umetaja zote.
Hapa zote ziko kichwani. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimlete sasa mwali wetu, mgombea wetu anayengoja kuapishwa tu. Karibu mheshimiwa.